Israeli walipotoa neno la Bwana, kuna mahali walimletea Musa, wakamwambia aliona vizuri tufe jangwani, si bora angetuacha kwenye mateso. Najuta nilipookoka, bora ningebaki kwenye upagani. Sikiliza wewe, sikiliza, kinachoongea ndani yako ni kwa sababu huna neno la Mungu. Waliobeba neno la Mungu, msalaba hawako tayari kuutua, hata kama wanapitia mateso, bado wanao msalaba begani mwao. Wanaweza mtetea Mungu hata kwenye vyumba vya kesi, wakasema Yesu ni Bwana, jicho lake bado linatuangalia hapo. Hata kama wengine wanafanya, lakini kwa sababu wana neno watamtetea Mungu. Swali la Mungu kwa Hezekia, je, yaweza kuishi? Swali gumu sana. Ukikimbia wasoma Biblia utachukulia ni rahisi, lilikuwa gumu sana. Mimi nisingeliweza kulijibu. Na uzima kwa damu ni kama swali ya ziaka, mifupa mikavu yaweza kuishi? Anajionaje? Sikiliza lugha ya mtu aliyebeba neno la Mungu.
Nami nikajibu,
Nami nikajibu,
Ee Bwana Mungu,
Ee Bwana Mungu, wewe wajua.
wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii.
Akaniambia, toa unabii. Neno unabii manake sema neno la uumbaji. Hakuna shida inaweza kukaa inaposikia neno la uumbaji. Mwanamke, sikiliza, hata kama kizazi kimeoza, Bwana akilileta neno la wakati, kizazi kilichooza kinaumbika upya na kinarudi upya kama hujawahi zaa, kwa sababu neno la wakati limekuja. Toa unabii kwenye mifupa mikavu, sema neno. Sikiliza, kwa nini Mungu asiseme yeye? Anamwambia Hezekia aseme. Ukitaka kupokea uponyaji, hakuna mahali Mungu ataachilia uponyaji kwako. Lazima kinywa cha kuhani aliyepewa dhamana kwa ajili yako. Ndio maana sikiliza, mchungaji atutafuti. Mimi sikuanza wewe kukuchunga, wewe kuanza kuzaliwa. Sema tena amen. Aliyekuleta ndiye anaweka neno kwa ajili yako. Kwa nini Mungu asiseme hiyo iache, nitaitolea unabii? Anamwambia toa, ni kazi yako niliyokupa. Nilikuwa naongea na mtu nikamwambia kuna vitu vyote unavyovitafuta Mungu aliweka kwa watu. Hakuna kitu kipya ambacho Mungu anafanya mbinguni. Alishafanya, aliwapa mamlaka watu. Kwa kuna hatua unatafuta, unatakiwa umtafutie mtu akutamkie neno, mbingu zinakuwa wazi. Maana katika lile eneo Mungu amemwamini na mbingu zinamjua kwamba tuna mtumishi ambaye tumempa dhamana ile ufalme. Kwa nini Elia asiambiwe atoe unabii? Ilikuwa sio eneo lake. Kwa nini Musa asiambiwe atoe unabii? Lilikuwa sio eneo lake. Hezekia anaambiwa ile mifupa inaweza kuishi kwa sababu iko neema ambayo Hezekia ameibeba pasipo yeye kujua. Neno la kinywa chake linaweza kurejesha uhai kwenye ile mifupa. Shika mkono mwenzi, mwangalie uso, mwambie inua mikono ya Musa ili ushinde vita yako. Mwambie tena, ili ushinde.
Ukishuka mikono ya Musa utapigwa.
Tunaposimama kanisani, tunapofanya mikono ya kuhani iwe imara,
ndipo vita vyetu vinashinda.
Lakini ukiruhusu mikono ishuke,
utapigwa. Ndio maana nimekwambia usiwe mshirika mpaka unaondoka kwenye akili yako. Ewe mtu, hata usipokuja kanisani, yaani feeling zangu za kichwani hazikusomi kama mshirika. Utakuwa na bahati mbaya sana. Labda kama umeamua kuja kupoteza muda.
Mara hakuna kitu Mungu atafanya. Kazi ya ushirika ni kuinua mikono ya kuhani. Anapoinua, unaposoma kitabu, anasema alipoinua Musa, Israeli ilishinda.
Kuna ushindi wa Israeli, sema ushindi wangu. Ah, sema, mwambie mtu. Sema tena. Sema ushindi wa watoto wako. Ushindi wa ndoa yako uko kwenye mikono ya Bwana.
Aliposhusha wakapigwa, alipoinua wakaimarika. Kwa hiyo ni nguvu ya ushindi wa Israeli Mungu aliweka kwa Musa.
Hakuna mahali Mungu alisema nitawapigania nikapigana. Ah, Musa tegemeza mikono yake. Leo nafundisha kwa nini mikono ya Musa ilishuka. Kuna sababu, lakini hatuko kwenye somo. Toka wameanza mikono ya Musa iliyoishuka, kuna kosa walifanya, mikono ya Musa ikashuka. Nenda kaombe, jifungie, mikono ikishuka utapigwa tu. Utapigwa ukiwa unaomba, utapigwa ukiwa unatembea. Nini? Kuhani mikono imeshuka. Endelea.
Uiambie ee mifupa mikavu,
Uiambie mifupa mikavu,
lisikie neno la Bwana.
Lisikie neno la Bwana. Hezekia alikuwa na akili na alijua hii mifupa inataka nini, na Mungu akasema iambie, akajua sina cha kusema zaidi ya neno nililolibeba ndani yangu. Ee mifupa isikie neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako.
Lisikie neno la Bwana. Nayo mifupa, kwa sababu ndiye aliyeiumba, iliposikia Bwana,
mifupa ikagongana. Akasema kuna tamko la Kristo limeachiliwa na napona. Sikiliza, endelea hapo chini.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya.
Bwana anaiambia hii mifupa. Hezekia anajitoa, anasema Bwana, sio Hezekia anasema, anaiambia. Maanake tayari Hezekia ameambiwa
na aliye Mungu itoe. Anatoka sasa, niko kwa niaba ya mbingu. Sikiliza,
niko hapa kwa niaba ya mbingu kuiambia tatizo lako, kuiambia shida yako.
Sema tena amina. Hezekia, ye uwanja ulikuwa sio nyumba hapa. Chukulia Mbeya hii, chukulia Mwanjelwa, ile yote, nenda Mama John mpaka Uyole, nenda Mbalizi, ndio uwanda wa mifupa. Mguu mmoja uko Mbalizi, mguu wa pili uko Uyole.
Kiuno
kiko Ilemi, mkono uko Isaka.
Na hauipi mikono,
Mikono ya kushoto yote imekaa Mbalizi, haiwezi kukaa ikakaa kwenye magoti. Ah, itakuwa itafute kiwiliwili kiko hapo. Ehe.
Pumzi ndani yetu. Sema tena pumzi. Sema tena pumzi.